Bwana mtazamaji wa Mwananchi Digital, bado tupo kwenye zile sherehe za ubingwa za Yanga, na kama ambavyo tuko hapo uwanja wa Benjamin William Mkapa Dar es Salaam, tunazungumza na baadhi ya viongozi wa zamani wa Yanga wazungumzie Yanga ilifanikiwa wapi msimu huu, imechukua ubingwa, lakini pia kuna tuzo mbalimbali ambazo wanaenda kuwania. Bwana, habari yako?
Safi bibi Ali.
Salama. Unaitwa nani na wewe ulikuwa kiongozi gani?
Mimi naitwa Hamadi Ali Islam, nilikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji uongozi uliopita wa Yanga, na sasa hivi bado ni mwanachama wa Yanga na nina kadi ya black card, kadi kubwa kabisa ya Yanga nayo mimi.
Unadhani msimu huu labda pengine Yanga ilifanikiwa wapi hasa?
Msimu huu sisi tunafanikiwa kwa sababu uongozi wetu umejipanga vizuri na unaitendea haki klabu kuanzia wachezaji. Tuna wachezaji wazuri ambao wanajituma na wenye viwango bora. Na sisi ukiangalia rekodi yetu kwa msimu huu ni tuna rekodi moja kubwa sana. Kwa mpaka sasa hivi Yanga sisi tumeshinda mechi 25 na tumetoa draw mechi 2 na tumefungwa mechi 2. Na ukiangalia tuna pointi 77. Tukishinda mechi yetu inayofuata na Prison tutafikisha pointi 80. Kumbuka ligi hii ina michezo 30. Tofauti na wale wanaozani kipindi cha nyuma walichukua pointi 93, lakini ligi ile ilikuwa ina timu 20. Kwa hiyo hii ni rekodi moja kubwa, na kama tutafunga goli, sasa hivi tuna goli 67. Tukifunga goli 3 tutafikisha goli 70. Na tukishinda mechi inayokuja tutafikisha pointi 80. Itakuwa ni rekodi ambayo haijawahi kutokea katika Yanga. Na nategemea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hizo rekodi tutafikisha.
Ukiachana na rekodi hizo zizungumza, labda kuna rekodi gani ambazo wewe kama kiongozi wakati huo ulikuwepo uliona zilikuwa kubwa zaidi ya hizi?
Mimi naona rekodi ni kubwa. Mfano hata kama Stephane Aziz KI, watu wanazungumzia Stephane Aziz KI. Aziz Ki amejitahidi kwa sababu Aziz Ki ni kiungo mshambuliaji. Kuna masteka nchi hawajafunga hata goli 2. Wako hapa manchi, lakini Aziz Ki mpaka leo amefunga goli 18 na tutategemea mechi ya mwisho atafunga tena goli. Ni rekodi moja kubwa sana. Nadhani sifa kubwa nawapa wachezaji wa Yanga, benchi la ufundi na viongozi. Haya ni mafanikio kwa wanayanga wote. Na kitu muhimu ambacho nataka sisi wanayanga tusiongee maneno mengi. Wanayanga wengi wajiunge wao wanachama wa Yanga na walipie kadi zao.
Msimu uliopita nazungumzia 2022-23 mlifika fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Msimu huu mmefika robo fainali CAF Champions. Unadhani itakuwa na muendelezo zaidi wa hiyo? Maana kama isingekuwa pengine labda lile goli kukataliwa mngekuwa mshafika nusu.
Mimi nadhani kila kitu kina bahati yake. Mimi nadhani msimu unaokuja kwa viongozi tuliokuwa nao wamepanga kutengeneza timu imara ambayo itakuwa na mafanikio makubwa barani Afrika. Nadhani tutafika hata nusu finali mpaka finali. Na tutabeba kombe inshallah.